Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama kawaida, tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari ambaye anaungana nasi hivi leo kutoka Naivasha na Munene Nyaga ambaye yuko hapa nami kwenye studio. Na kuna lile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza, hata sitalisoma lote maanake ni lirefu, lakini kuna mmoja hapa, Jane Uwema, anasema sisi ni sisi, nyinyi ni nyinyi, kila mtu akae kwao. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Mimi na wewe ni sisi, wewe na yeye ni nyinyi, sisi na nyinyi ni.
Ile swali ni ngumu.
Wao.
Sisi na nyinyi ni wao.
Sisi na nyinyi ni sisi.
Ni wao.
Ni sisi.
Sisi na nyinyi ni sisi, nafikiria kwa sababu hiyo inazungumzia kuhusiana na umoja.
Wote.
Hivyo ndivyo ambavyo ninaelewa kulingana na mwalimu wangu wa Kiswahili.
Haya, walimu wetu wa Kiswahili hapa, Munene. Jibu ni gani? Kwa sababu kuna wale wanasema tofauti tofauti.
Labda nitatangulia, Bakari ataendelea. Mimi nitasema kwa bahati nzuri, kama ingekuwa mimi na Mashirima tukaoana, mimi na yeye tukikaa tunasema sisi kwetu tunavyoishi, mimi na yeye. Kwa bahati mbaya kama Bakari wangeoana na Mashirima ingekuwa ni
wewe na yeye,
wewe na yeye, wewe Mashirima na yeye. Kwa hivyo nyinyi nyumbani kwenu mnavyoishi nyinyi, sio? Sasa hapa kwa sisi na nyinyi nitatoa mfano. Unapoangalia midahalo ya bungeni, na siku hizi si siri, kuna kieleweke na tangatanga. Pakija hoja ambayo wote wanaona inawafaa, kuongeza mishahara, kununua gari, labda mambo kama hayo, hakuna mgawanyiko, hakuna sisi, hakuna nyinyi. Ni kweli kwa yule ambaye alisema ni sisi. Na labda ili mtu aashirie kwamba palikuwa na mgawanyiko, anasema sisi sote kama wabunge tumekubali kwamba huo mswada upite.
Bakari.
Naam. Nimesikia huo mjadala ila sio kila kitu katika lugha ya Kiswahili kinakuwa na ukamilisho au viambishi vinafupishwa. Kwa mfano mimi, nyinyi, sisi na nyinyi. Sasa kwa Kiswahili sisi na nyinyi haiwezi kuwa si nyie, haiwezi kuwa si sisi, haiwezi maana kuna vile vikanushi.
Haiwezi kuwa sinyi.
Inabaki haiwezi kuwa si nyie. Sasa kimsingi ni kwamba inabaki kuwa sisi na nyie au sisi nanyi. Kwa maana hiyo ufupisho wa sisi haupo. Ukifupisha sisi inabaki si moja, kwa maana yake inageuka kuwa inageuka kuwa kukataa, kikanushi. Kwa maana hiyo uzuri
Lakini kuna huo umoja sasa, maanake hakuna mgawanyiko.
Na napenda Bakari anavyozungumza kwa sababu hoja hii ilitokana na kwamba mkiungana, si kwamba bado mnabaki makundi mawili.
ndio
Mkiamua sasa, kwa sababu yule ambaye aliuliza hili swali aliuliza me plus you, mimi tukiungana na wewe ndio basi tuwawa sisi.
Lakini Mashirima na Munene, katika Kiswahili kuna vitu vinaweza kufupishwa na kuna vitu ambavyo haviwezi. Kuna viambishi haviwezi kufupishwa kama sisi. Hauwezi ukachanganya sisi na kitu kingine. Inakuwa sisi na nyie au sisi nanyi.
Haya, kuna swali lingine pia.
Manake sasa hii nyinyi ndio inaweza kufupishwa.
Sasa kuna swali lingine ambalo limezua uzushi kwenye mtandao hii leo kuhusiana na mume wa rais ataitwaje?
Ndio.
Maanake mke wa rais tunamuita mkewe rais, yani first lady. Sasa first gentleman tutamuitaje, Bakari?
Hilo ni swala la kizungumkuti. Manake mkeo akiwa rais, basi wewe mume unakuwa ni mume wa rais. Na mume unakuwa ni mume wa rais. Kwa mfano ashakumsima tusi Bi Samia sasa hivi Suluhu ni rais wa Tanzania. Mume wake atakuwa ndiye mume wa rais wa Tanzania.
Kabisa.
Uhuru Kenyatta ndiyo rais wa Kenya, mke wake ndiyo mama.
Lakini sasa kuna wale ambao wanauliza, huwa tunasema mama wa taifa, hatuwezi kumuita baba wa taifa.
Umenielewa eh? Bila shaka hawezi, ni mama wa taifa kwa sababu ni sifa ya kike.
Aha.
Baba wa taifa itakuwa ngumu.
Haya, kama kawaida tuna ile sehemu yetu ya nipe nikupe, na Munene hii leo nadhani umejipanga vilivyo na swali ni mboga kabisa.
Kabisa.
Naam, Fatma, hujambo?
Sijambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Napigia kutoka Mombasa.
Ah, karibu sana. Munene huyu hapa atakueleza mtakuwa mnapokezana maneno gani.
Kwanza Fatma anavyoongea pia ni first lady kwake, sio?
Haya, sawa.
Haya, maneno yanayoisha na li.
Sawa.
Wali. Maneno yanayoisha na li kama wali,
Swali,
Kiswahili,
mkali,
halali.
fadhili,
Asante. Ilhali,
mahali,
bahili,
mkali,
pilipili, mwili.
chakali,
Hata fahali sawa.
chakali.
Amejaribu sana. Asante sana Fatma.
Shukran pia.
Karibu.
Asante sana kwa kushiriki. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutupatia shairi la leo ambalo ni la msiba.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji popote ulipo. Tuna msiba mkubwa wa Tanzania, ametuondoka mpenzi Rais Magufuli wa Tanzania. Nimetunga shairi nikalipa kichwa muafaka, lala pema Magufuli. Msiba umewafika wenzetu wa Tanzania, sote tumehuzunika, twafina huku twalia. Kamchukua Rabuka Magu ametangulia, kalale mahala pema ewe baba Magufuli. Maguli chapa kazi za kupigiwa mfano, nchi kapanda ngazi katika miaka mitano. Kwa wako utenda kazi watu wakala vinono, kalale mahala pema ewe baba Magufuli. Magu tunakuombea wendako nenda salama, pengo umetuachia moyoni la tuzogoma. Wengi wetu tunalia kwa Mola tunaungama, kalale mahala pema ewe baba Magufuli. Umeapishwa Samia Suluhu tunaiomba, uilinde Tanzania na uchape kazi bomba, itakupenda dunia na watu watakuimba, kalale mahala pema ewe baba Magufuli. Poleni wa Tanzania, mauti yamewapoka, imewavaa tanzia, bingwa Magu kaondoka. Tudumu kuomba dua, ongezewe baraka, kalale mahala pema ewe baba Magufuli. Na basi hapo ndipo mwisho wa shairi langu, kalale pema salama ewe baba Magufuli.
Naam, shukran sana Bakari kwa shairi hilo, lakini kuna maneno ambayo umetumia, kuna wale ambao wanahisi unataka ufafanuzi. Labda tuanze na moja ambalo najua bingwa wa mifano watalifahamu. Unaposema twafina huku twalia, ama Bakari anaposema twafina huku twalia, anamaanisha nini Munene? Ehe.
Kufinafina.
Aha. Kuna neno lingine ambalo umetumia Bakari, mauti yamewapoka. Kupoka nkufanyaje?
Ndio kutupoka, mauti yanamepoka ni kwamba amekunyang'anya.
Naam, asante sana.
Naam.
Nadhani hilo ni shairi ambalo halijatuliwaza tu sisi hapa studioni na wale ambao wanatazama, bali pia Watanzania ambao wanaendelea kuomboleza. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema na wikendi njema.